Mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Omary Mgumba ameitaka serikali kuongeza tozo ya shilingi 50 kwenye mafuta ili fedha zitakazopatikana ziende kutatua kero ya muda mrefu ya maji, ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, kwani wananchi wameshabeba mzigo huo kwa muda mrefu. Mgumba ametoa kauli hiyo leo alipokuwa akichangia mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016/17 bungeni mjini Dodoma.
Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Watu wengi humu, wabunge wote wana kilio cha hii maji na shilingi 50 kuongezwa. Na kuomba kama kazi yetu wabunge ni kuishauri serikali, upokee ushauri huu ili kwamba tukatatue tatizo la maji na vituo vya afya na zahanati, kwa sababu mzigo huu wananchi washabeba muda mrefu sana kuchangia zahanati na vituo vya afya huko vijijini.
Amesema ili kupunguza tatizo la msongamano katika jiji la Dar es Salaam na kufungua fursa za uchumi, serikali haina budi kuanzisha vituo vikubwa vya biashara nje ya jiji hilo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha bandari kavu katika mkoa wa Morogoro.
Ni lazima tufungue vituo vikubwa vya kibiashara na bandari kavu nje ya Dar es Salaam. Na ukisema nje ya Dar es Salaam, basi Morogoro ina sifa mojawapo ambayo baadhi ya mikoa mingine haina. Morogoro ni mkoa ambao umepitiwa na reli zote mbili, reli ya kati na reli ya Tazara. Sasa tunaweza kutumia reli hizi ili kuingiza mizigo bandarini na kutoa mizigo bandarini kwa kutumia treni badala ya magari, na magari yote yakaishia Morogoro, yote ya kutoka mikoani na nchi zingine zikapakia mizigo pale. Hilo linaweza kuwa miongoni pamoja na juhudi kubwa za serikali kutatua changamoto ya foleni pale, lakini tutakuwa tumepata suluhu ya kudumu kumaliza changamoto, lakini pia tumeinua hali za uchumi wa sehemu hizo zingine.
Mgumba amesema pamoja na serikali ya Hapa Kazi Tu kuwekeza katika suala la uchumi wa viwanda, lazima iandae namna ya kuwawezesha wakulima, kwani viwanda vinaenda sambamba na kilimo.
Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu, kwa sababu wengi wamechangia umuhimu wa kilimo. Unaajiri watu asilimia 70, pato la taifa asilimia 25, hela za kigeni zaidi ya asilimia 30 zinatoka kwenye kilimo, chakula asilimia 100, mali ghafi asilimia 65. Lakini bajeti hii imejikita zaidi kwenye miundombinu badala kutatuza uchumi wa watu wengi walikojiajiri kwenye kilimo.
Kuhusu suala la miradi iliyokuwa chini ya mfuko wa MCC, Mgumba akahoji.
Hii bajeti kama nilivyosema mwanzoni ni bajeti ya miundombinu, lakini kwa bahati mbaya sana sijaona miundombinu ya kwetu kule barabara, hasa ile ya Bigwa Kisaki kwa kiwango cha lami, sijaiona kwenye bajeti hii. Na ule mradi ulikuwa ugharamiwe na MCC, na hao MCC sasa hivi wamejiweka pembeni. Nikuombe tu kwa ajili ya mradi ule na miradi mingine ilikuwa inagharamiwa na MCC Tanzania. Sijui sasa serikali imejipangaje kwa ajili ya kutekeleza pengo hili lililoachwa na hawa jamaa.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.